Kwa ya ITV Tanzania. Zaidi ya asilimia 98 ya wagombea upinzani wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wadaiwa kuenguliwa, huku baadhi ya wanachama wa CCM wakituma wajumbe kwenda makao makuu ya chama hicho Dodoma kulalamikia mgombea waliyemtaka kuondolewa wakati alishajaza fomu za serikali za kugombea wenyekiti wa kijiji.
Pamoja na wagombea wenzangu wote, majina yetu hatujaona yamebandikwa kwenye mbao. Badala yake tunaona chama kimoja tu cha Mapinduzi wamebandika majina yote kama mnavyoyaona hapo ubaoni. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais haya manunguniko ya sisi ya vyama vya kisiasa na aweze kuyachukulia ufumbuzi kwa haraka, ili tarehe 27 mwezi wa 11 wananchi waende wakapige kura.
Baadaye wakaturudishia ile jina kwamba mgombea halali ni huyu atakayepeperusha, kwa hiyo uteuzi wenu huko umekuwa halali. Leo tunashtukia baada ya yule aliyotuletea hatujashirikishwa kwamba yule ametenguliwa, tunampelekea mtu mwingine. Watuma watu kwenda Dodoma. Kwa hiyo tunaomba huko Dodoma watufikirie kilio cha wananchi cha huku.
Kwanza niliteuliwa, lakini hivyo hivyo nilichukua ile fomu ya uteuzi wa chama na nikaenda serikalini nikachukua fomu ya serikali ya kijiji nikajaza na nikarejesha, nikarudisha, kwa maana ya kwamba nikiwa naamini na ndiye niliyeteuliwa. Lakini cha ajabu kumetokea na wagombea wawili, au inawezekanaje chama kimoja kikawa na wagombea wawili?
Mkoa wa Ruvuma sehemu kubwa imeathirika maeneo makubwa mawili, wilaya ya Namtumbo pamoja na wilaya ya Nyasa. Bado tunasuguana, bado tupo kwenye procedure ya kukata rufaa. Wilaya ya Namtumbo ni zaidi ya asilimia 98 wamekatwa.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mtwara imeokoa zaidi ya shilingi milioni 31 fedha za viuatilifu za zao la korosho aina ya salfa msimu huu kwenye kijiji cha Chinyanyira, kata ya Sengenya, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, baada ya kubaini baadhi ya wakulima kuzidishiwa viuatilifu vingine na kugawia kwa wasio na mashamba.
Katika ufuatiliaji wa kero hiyo ya kwa wahusika hadi tarehe 18 mwezi wa 7 2024, jumla ya mifuko 604 yenye thamani ya milioni 31,408,000 ilirejeshwa na kuingizwa kwenye mfumo na kuigawa tena kwa wakulima waliokosa.
Wazazi wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 wameondokana na adha ya kukaa chini pindi wanapowafikisha watoto wao kliniki katika zahanati ya Ndikadwabie iliyopo wilayani Bariadi baada ya chama cha ushirika cha msingi kufikisha mabenchi matatu ikiwa ni sehemu ya faida ya mauzo ya pamba.
Tulikuwa na changamoto ya kukosa na viti, kwa tunakaa chini. Tulikuwa na kiti kimoja, tulikuwa hatutoshi kukaa, tulikuwa tunakaa chini, lakini sasa mkosi hii imetuletea viti, tutakaa tutatosha.
Nashukuru kwa ujio wa viti hivi vya AMCOS. Tunashukuru sana kwa msaada wao ambao wametupatia hapa zahanati. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kukaa chini wamama tunapokuwa tunakuwa wakati tunaponyonyesha na kwa watoto.
Tunashukuru sana kwa ujio wa Bikimu Amkosi Nkindwabie kwa kutuletea vifaa tiba katika hii zahanati. Maana tuna uhaba mkubwa sana wa vifaa tiba katika hii zahanati, maana tulikuwa tuna benchi moja tu.
Lengo na mazumuni la kuleta viti katika hii zahanati ili kuwasaidia kina mama pindi wanapokuja kupata huduma hapa waweze kukalia juu ya mabenchi na sivyo wanavyokaa chini. Viti hivi vimegharimu jumla ya Tanzania shilingi 200,000. Tulivipata kutokana na michango ya kijamii au ushuru wa pamba tulioupata kutoka msimu ulioisha.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kwa sasa, kipindi cha Art and Lifestyle kinaendelea.
Kuna kitu gani kingine ambacho unatamani kuja kukishirikisha kwenye mitaa? Kipi? Kuna wazo lingine unatamani lifanyike?
Idea ambayo inaweza kaja ilizaliwa hapa, hizi idea mpya mpya, ni kwamba cha kwanza kabisa kuna.